Esta sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 16. Wakati Esta ameolewa, Wayahudi wakajua wameura. Ghafla lango likafungwa. Esta 3:13, waraka ukaandikwa Wayahudi wauawe. Aliyesaini aliyeoa binti yao. Esta 4:16, wakaomba. Lango lilikuwa limefungwa likafunguliwa, lango la fursa. Mordekai akapandishwa cheo. Unaweza ukawa na sifa za kuwa level fulani, unaweza ukawa na sifa za kukaa kwenye kiti fulani, unaweza ukawa na sifa za kuomeolewa, unaweza ukawa na sifa kadha wa kadha kutokana na mahitaji yako, lakini usifike nafasi hiyo kwa sababu hakuna maombi. Kwa Bwana anachokifanya, anaagiza timbwili timbwili, uliyekuwa unamtegemea wanamvuruga. Kasome Esta sura ya kwanza mpaka anakuwa malikia. Kuna mchakato wa maombi ulifanyika? Hakuna, zaidi ya kupaka poda tu. Wapendwa, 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 mpaka Esta anaolewa miezi 6 alikuwa anageuza vipodozi tu. Unaweza ukapaka vipodozi vya kila namna na ukafanikiwa kuolewa, si cheupe. Lakini baada ya kuolewa huyo mwanamume aangalie kipodozi, wewe suka ama hujasuka, ni mke wangu. Vaa koti, funga tai, ni mme wako. Kuna jibu ya mwanangu pale. Hapo ndipo naanza, mme wangu kabadilika. Hajabadilika, ni yeye yule tu. Kuna kipindi ambacho huyo mwanamume kabla hajaja kwako alikuwa anaangalia vipodozi, na wewe ukajua kipodozi kinaangaliwa, ukaona unabadilisha na mwenendo, unadunda. Sasa ya kubinua unabinua. Umeshaolewa, mibinuko yote umebinuka. Sasa jamaa anakuona nyanya ya jana. Naongea na wewe rafiki yangu. Kwenye ndoa hakuna mapozi. Kwenye ndoa hakuna kulegeza shingo. Kwenye ndoa ni majukumu. Wewe unaanza kuweka mikono kichwani, mume wangu kabadilika. Kabadilika vipi? Ni yeye yule kipenzi cha moyo wako. Ulikuwa kabla hujaolewa unamuona kwenye gilasi, sasa unamuona kitandani kama. Ulikuwa unamwambia huwezi kulala, unamuota. Sasa kalala kifuani kwako, unaota nini tena? Ndoto zimekoma. Uliyekuwa unamuota yuko kifuani kwako, zero distance, hachezi mbali. Unaanza kwenda kuvunja nazi, si kabadilika nani? Hajabadilika, uelewi tu. Ndoa haiendeshwi na poda, haiendeshwi na vyakula, inaendeshwa na maombi. Anayekoroma, anayenguruma atatulizwa ndani mwa maombi. Mama muombaji, we badala ya kuomba unabadilisha saruni, endelea kubadilisha kama vichekesho, lakini kweli kweli umepenya. Esta kaolewa na Ahasuero. Watu walitegemea mtoto wetu yuko Ikulu, tunaenda kuura. Ikulu ikafunga mlango, haijui Myahudi wala nani. Watu wakajua hapa Wanyakyusa tunasema mbombo ngafu, kazi ipo. Mordekai akavua suti, akapiga yowe, akasema Kiara uko wapi? Hapo ombi Kiswahili, unaomba Kinyakyusa au Kihaya? Mungu orai. Anainua mikono, Kiara mwikemo, Kiara bwangu bwangu uje. Anamuita Mungu kwa maneno anayoyajua ya kutoka moyoni. Mambo mabaya. Tarehe imepangwa. Esta 3:13, mnaenda kunyongwa. Anayewanyonga mliyempa mke. Matumaini yao yakapotea kwa sababu hawana maombi. Esta wako lazima abebwe na maombi. Oho, hujanielewa. Narudia tena. Huyo mtoto wako, huyo mkurugenzi wako, huyo bosi wako, huyo mme wako, huyo anayefanyika baraka kwako, usipomuombea watamuondoa. Asome Biblia. Wayahudi walipoingia Misri walipokelewa na Yusufu. Yusufu alipokufa, kasome kitabu cha Kutoka sura ya kwanza sura ya pili, akainuka mfalme asiyemjua Yusufu akawatandika bakora. Kwa milango ya fursa lazima ilindwe ndani mwa maombi.